Mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli. Akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko utakapokuwepo watakaposhukia Washami. Mstari wa 9, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili, several times. Aha. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli umwambie mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. We see what we call a prophetic ministry here.
Tunaona hapa huduma ya kinabii.
Na katika hii huduma ya kinabii tunaona juu ya historia moja katika Biblia.
In this prophetic ministry, we see one account in the Bible,
Habari ya watu ambao walikuwa katika vita,
the account of people who were at war.
na walikuwa na vita na mfalme wa Sham.
These people were warring against the king of Syria.
Israeli na Sham wana vita.
The Israelites and the Syrians were in battle.
Na maandiko yanatuonyesha namna ambavyo wakajikuta Israeli kila wakati wanashinda vita.
And the Bible is showing us how Israelites all the time won the war.
Kila wakipanga hivi wanajikuta wanashinda hiyo vita, wana escape.
When the Assyrians planned like this, the Israelites prevailed against them.
Biblia inasema mfalme wa Shamu akakaa akasema, nafikiri katikati yetu tuna mtu ambaye anavujisha siri.
The Bible says the king of Syria stood and said, one among us must be leaking the secrets.
Sasa mniambie ni nani miongoni mwenu ambaye anatoa siri za ufalme wetu?
So now tell me, who among us is giving us the secrets?
Lakini miongoni mwao pakawa na mtu mmoja akasema, hujajua wewe,
And among them there was one, a servant, who said, not know the country with which you are fighting against.
hiyo nchi mnaopigana nayo kuna mtu yuko huko.
There is a man in that land.
Hahitaji kusikia umbea,
It does not have to hear the gossips.
hahitaji kusikia kutoka kwa watu.
It does not have to hear from people.
Huwa anaenda anapeleka yale unaowaza chumbani kwako.
He is sending the things you speak in your bedroom.
Do you know the accuracy of prophetic?
Unajua uhakika wa unabii
It's when God can reveal man's heart.
ni wakati ambapo Mungu anaweza akafumbua moyo wa mtu.
We are not accurate in prophetic because we prophesy things to come to pass. Unajua watu wengi wanapima unabii kuwa accurate au kutokuwa accurate kwa sababu ama imetokea ama haijatokea.
People measure the accuracy of a prophecy whether or not it has come to pass.
Si kila kitu Mungu anachosema lazima kitokee.
Not everything that God says must come to pass.
Saa zingine anaweza akasema ili watu waombe kisitokee.
Sometimes God can speak. People should pray for not to happen.
Sasa we kama unafikiri unabii ni kusemewa tu kitu kitokee, you are in a one angle of prophetic.
So if you think that all the prophecies are for something to happen, uko katika upande mmoja tu wa unabii.
Saa zingine Mungu anaweza akaruhusu au anaweza akasema kitu kwa lengo la ama kanisa liombe ama watu waombe ili isitokee.
There are times God can speak about something so as people or the church should pray against it.
Kuna nabii mmoja kwenye Biblia aliwahi kutabiri,
There is one prophet in the Bible prophesied,
ambaye naamini hata mimi ningekuwa kwenye wakati wake ningemuita nabii wa uongo.
whom I believe if I was in those times, I would call him a false prophet.
Maana yake hakuna chochote alichowahi kukitabiri kikatokea wakati akiwa hai.
Because nothing that he prophesied came to pass when he was still alive.
Na anaitwa Nabii Isaya.
And it's called the prophet Isaiah.
Isaya alitabiri bikira atachukua mimba
Isaiah prophesied the virgin shall conceive,
na mtoto atazaliwa, ataitwa Emmanuel, Mungu Nasi.
and the son will be born, will be called Emmanuel, God is with us.
Nafikiri wanatheolojia na watu wengi wa kiimani waliokuwa wanamsikia Isaya wakati ule walimuona is a crazy man.
I think many theologians who heard him that time walimuona kama mwenda wazimu when he was still alive.
So ilifika mahali Isaya amekufa na historia imepita, ndo nabii zake zinaanza kutimia.
So Isaiah lived and passed away. Then later the prophecy came to true.
But we see another level or another dimension of prophetic here.
Lakini tunaona kiwango kingine cha unabii hapa.
It's when God can survey people's heart
Ni wakati ambapo Mungu anaweza akachunguza mioyo ya watu
and he can reveal what is in their hearts.
na Mungu anaweza akafunua nini kipo katika mioyo ya watu.
Kwa nini nimesoma maandiko haya?
Why do I read the scripture?
Nataka niseme kitu kimoja cha muhimu sana cha sensitive na mambo ambayo Mungu alinionyesha kuhusiana na taifa hili,
I want to say something very important. And there are things God showed me about this nation,
hasa kuhusiana na chaguzi zinazoenda kuwepo,
especially the forthcoming elections,
specifically mwaka 2025.
as hasa in the year 2024.
Kwanza nataka mjue,
First, I want you to know, God says,
Bwana anasema Mungu anachukia ubaguzi.
God hates discrimination.
Sababu yangu mimi ya kutoa unabii huu ninaotoa hapa
Why do I give this kind of prophecy?
ni hii kuu.
Is this one, major one.
Mungu anachukizwa na ubaguzi.
God hates discrimination.
Yeye ndiye aliyeumba mwanaume
Is the one who created the man, the one also created the woman.
na ndiye aliyeumba mwanamke. There is a sin ambayo Mungu anaiona.
Kuna dhambi.
Hii ndio amenituma hapa.
There is a sin God has seen, and this what has sent me here.
I am not here to talk about politics.
Sipo hapa kwa ajili ya kuongea mambo ya siasa,
I am not even a politician.
wala mimi sio mwanasiasa,
And I don't have even plan to become a politician.
na wala sina mpango wa kuwa mwanasiasa.
But what the Lord showed me forced me to stand here and to prophesy now.
Lakini kitu ambacho Mungu amenionyesha ina hicho kinalazimisha kusimama hapa na kutoa unabii.
Bwana anachukia ubaguzi.
God hates discrimination.
Na yeye ndiye aliyeumba wanaume
He's the one who created men
na wanawake.
and also women.
Lakini namba la pili nataka ujue,
The second thing I want you to know,
yupo Mungu anayefunua mambo ya siri ya mioyo ya wanadamu.
there is God who reveals secret things in the hearts of men.
Na Mungu anataka kanisa lisimame sana liombe kwa ajili ya nchi ya Tanzania,
And God wants the church to stand firm and to pray for the country, for our country,
watu waliookoka,
especially people who are born again.
watu wanaomtafuta Mungu usiku na mchana,
People seek God day and night.
wasimame na kuiombea nchi yetu.
They should keep watch and pray for the country.
Na ukikumbuka jambo la kwanza nilolisema,
And if you remember, the first I said, God
Mungu si Mungu wa ubaguzi,
is not God who discriminates people, either a man or a woman.
ama mwanaume ama mwanamke. The church must stand and pray.
Kanisa lazima lisimame na kuomba.
Niliona kitu kwenye ulimwengu wa roho,
I saw something in the spiritual realm.
na niliona hichi kitu ni kama kitashtua watu,
And I saw like this thing is going to shock people.
lakini
But
ikiwa kanisa litaomba,
if the church will pray,
taifa litavuka sehemu fulani kwa hekima.
the nation will pass through a situation with wisdom.
Mungu alinionyesha jambo
God showed me something,
na nikasikia maneno haya:
and I heard the following words.
wakati wa kutwezwa, wakati wa kutwezwa ama kukwezwa kwa mwanamke ndio wakati huu.
The time either to be taken down or to be lifted up is now.
Nilipokuwa nasikia maneno haya, nikatamani kusikia kabisa na kuona nini Mungu anasema.
So when I heard these words, I desired to clearly see and understand what God was saying.
Bwana akanionyesha tunapaswa kuomba juu ya rais
God showed me how to pray for the president and her heart,
na moyo wake, ushujaa, ujasiri, utayari katika safari iliyo mbele yake,
courage, and strength, readiness in the forthcoming journey, because
kwa sababu sio rahisi.
it's not that simple.
Mnanisikia ninachosema? We need to pray
Inapaswa tuombe kwa ajili ya rais
for the president Na nitasema kwa nini tuombe. Najua hapa tuna makundi tofauti tofauti.
And I shall say, why do we have to pray? I know we are here in different groups.
Wengine wanaweza kuwa wanamkubali, wengine wanaweza kuwa hawamkubali.
Some must be accepting her, some might not.
Lakini kwa nini nasema hivi?
But why am I saying this?
Nisikilize mpaka mwisho, utanielewa.
Listen to the end. You will understand.
We need to pray for the president.
Inapaswa tuombe kwa ajili ya rais,
Kwa habari ya moyo wake,
for her heart,
ushujaa, ujasiri
courage, and audacity,
na utayari katika safari iliyo mbele yake.
and readiness for the journey ahead.
Niliona hofu inayonyemelea moyo wake,
I saw fear that is stroking her heart.
hofu
Fear
inayonyemelea moyo wake
that is trying to ambush her heart.
na kutaka kujaribu kugahirisha
And a feeling of trying to postpone the journey that is forthcoming.
safari zilizo mbele yake. Remember from where we come from.
Kumbuka nakotoka.
The accuracy of prophecy
Usahihi wa unabii
sometimes can travel to man's heart.
wakati mwingine inaweza kapita katika mioyo ya watu.
My God, can travel. Inaweza kusafiri hata kufikia mioyo ya watu. For reasons tunaongea mimi na wewe, we can have access in your heart. I don't know how many things we have,
Sijui kwamba tuna vitu kiasi gani,
how many doubts people they have, lakini naomba watu wote mnisikilize.
sijui watu na mashaka kiasi gani, but I want all of you to listen.
Mnisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Don't bring politics first.
Usitangulize siasa.
Ni muhimu ujue mahali ambapo Mungu anatupeleka na hatari iliyopo katika hichi ninachokiona.
It's better for you to know where we are going and the danger that is in what I'm seeing.
So we need to pray for president,
So inapaswa tuombe kwa ajili ya rais,
moyo wa ushujaa,
the heart of courage, audacity,
ujasiri na utayari katika safari iliyo mbele yake.
and the readiness for the coming journey.
Kwa sababu niliona adui akiandaa hofu ambayo inashambulia sehemu kubwa ya moyo wake.
Because I saw the enemy is preparing a fear that attack larger part of her heart.
Na nikasikia akijiuliza,
And I heard she asked herself,
kuna vitu vingi nimevifanya
I've done a lot of things to these people.
kwa watu hawa, na mojawapo nilisikia nimewafungulia nchi yao,
And one, I heard she said, I've opened up their country,
ila wengi wananikataa.
but many people deny me.
Lakini pia niliona hofu kwa watu waliomzunguka
But I also saw fear for the people around her,
ambao wanatafuta na kutamani sana anguko lake.
those who seek for her fall.
Katika maono niliona
In this vision I saw,
akiwa amezungukwa na watu wengi,
she was surrounded by many people, and many of them were not faithful.
ila wengi wao wasio waaminifu. Mnanisikia ninachosema?
Do you hear what I'm saying?
Wengi wao wasio waaminifu.
Many of those people, many of the people around her,
Na hii iliendelea kuincrease what we call fear.
and this continue to increase, tunachoita hofu.
Don't remember we say either kutwezwa ama.
Remember I said either to be taken down or to be lifted up.
Do you hear me? Unanisikia? Ni ama kutwezwa ama. So niliona katika maono
So I saw in that vision,
akiwa amezungukwa na watu wengi, ila wengi wao sio waaminifu.
she was surrounded by many people, but most of them were not faithful.
Na Bwana akaniambia kwa usalama wa nchi,
And God said, for national security,
kanisa linapaswa kukaa nyuma yake
the church has to back her up
na kuomba ulinzi
and to ask for protection through prayers.
kwa njia ya maombi. Sijaona wala kuambiwa kutangaza kwa habari ya ushindi
I've not seen or to declare for victory or to pray for a victory.
ama kuombea ushindi wake, bali kuombea ujasiri,
Only to pray for courage, for readiness,
utayari kwa mambo yaliyo mbele yake,
for the things which are coming ahead,
ama kutwezwa
either to be taken down or to be taken up.
ama kukwezwa. Mwenye ufahamu
He who has understanding, let them understand the word that the Spirit says.
na aelewe neno ambalo Roho anasema. Kwa nini kukaa nyuma yake?
Why to be at her back?
Biblia inasema nataka sala, dua na maombi na maombezi vifanyike.
The Bible says, I want prayers, supplications.
kwa watu wote. When your president is shaken, your nation is shaken.
Wakati rais wenu anatikiswa, taifa limetikisika.
Kama ninyi ni wasomaji wazuri wa Biblia, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Mungu alimsisitiza sana Yoshua baada ya kifo cha Musa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa.
If
Sasa hii haihusiani na am I accepting her, namkubali ama simkubali. For the sake of your nation you need to stand and to pray for her.
tu kwa ajili ya taifa lako inapasa ukae na uombe kwa ajili yake.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Yeah, the church must stand and pray for this woman.
Lazima kanisa lisimame na liombe kwa ajili ya mama huyu.
Why?
Kwa sababu gani?
Because of her position.
Kwa sababu ya nafasi yake.
Nimehitimisha kitu hapo chini.
I've concluded something here.
Sikupewa kusema.
I was not given to speak out.
Nimesema hivi, sijaona wala kuambiwa kutangaza ushindi, bali kuomba ulinzi juu yake kwa ajili ya taifa pia. Unielewe hicho nilichosema.
I understand what I'm saying. I've not seen victory or been to declare about victory, but I'm told for the church to pray for her protection.
Sasa watu wengine saa zingine wanafikiri wanavyomwataki mtu, wanamwataki mtu kama mtu. Kuna wakati mwingine mtu unayemwataki unaliataki taifa. There are men are national icon. If fear deal with them, fear will spread all over the nation.
Nashambulia. Kama watu watakuwa na hofu, kisha hiyo hofu itakuja kwa watu wote.
Usifurahi tu kwamba you may overcome, you are bring confusion. No, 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 no. You are bringing a nation in a very serious case.
Usifurahi tu kwamba umefanya mambo haya, unaingiza taifa katika kesi ngumu sana.
Wangapi wananielewa kitu nasema? So when we say we need to pray for our president, we mean we need security. They are icon of the nation.
Tunaposema tuombe kwa ajili ya rais wetu, maana tunaomba kwa ajili ya usalama wa taifa, kwa sababu hawa ni alama ya taifa.
Kumbuka nimesema ni ama kukwezwa ama kutwezwa kwa mwanamke.
Remember what I've said, either to be lifted up or be taken down to a woman.
Kumbuka nimesema Mungu anachukia ubaguzi wowote.
I've said God hates discrimination and discrimination.
Ubaguzi wa rangi, God is against it.
Color discrimination.
Ubaguzi wa kijinsia. And listen to me, and because of that God is after her.
Sawa la ubaguzi. Na kwa sababu hiyo basi Mungu anamlinda.
Atakaa nyuma yake and many people will be shaken.
God will be behind her.
So we need to pray moja kwa moja kuhusiana na moyo wa huyu mwanamke.
Inapasa tuombe. We have to pray straight about the heart of this woman.
Ujasiri hasa kwa mambo yaliyo mbele
The courage, especially for things which are coming.
yasije yakamtweza.
They should not, those things, take her down.
Angapo wananielewa kitu nasema? Yasije yakamtweza. Hata kama basi ni adui yako, Biblia inakupa nafasi pia kumuombea.
Even if that's your enemy, the Bible gives you a chance to pray for your enemy.
Haleluya. Biblia inasema pia ombeeni adui zenu, watakieni mema wanaowauzi.
The Bible says, pray for your enemies and wish good for those who offend you.
Unajua nimefanya mafumbo haya
I've spoken in parables.
because there is something, when the time come I will speak it inavyotakiwa, but leo tuishie hapo.
So today, I want to end there.
We need to pray for the heart of the president.
Inapaswa tuombe kwa ajili ya moyo wa rais.
When your president attacked with fear, you are in a fear.
Wakati rais wako anashambuliwa na hofu, wewe pia unakuwa katika hofu.
And what Satan is attacking this woman is to bring her in a point of fear.
Na shetani anamshambulia mama huyu ili kumuingiza katika hali ya hofu.
Hallelujah.
Hallelujah.
At least angekuwa anaongea labda mtu anayeingia ikulu anatoka, ungesema amepewa hela. Have you seen me there? Okay. So sina sababu yoyote. Na ndio maana nimesema hapa mwishoni nikasema sijaona wala kuambiwa kutangazia ushindi, bali kuomba ulinzi kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa.
So my conclusion is I'm asked to pray for the nation, for her and for the security of the nation.
Hallelujah.
Amen.
So unapomwombea yeye,
So when we pray for her,
unaliombea taifa.
in fact, we are praying for the nation.
Emphasis yangu, Mungu anachukia ubaguzi wowote.
The emphasis is that God hates any form of discrimination.
Na yoyote anayehusika katika hali ya ubaguzi, yule anayebaguliwa Mungu huwa anakaa upande wake.
Whoever is involved in discrimination and the person being discriminated against, God stands on your side.
Sasa hata kama umechukia, lakini anamkaa anamlinda kwa sababu si umembagua,
Even if you hate, God will protect her because you were discriminated against.
si umempinga kwa sababu ya ubaguzi na ukuwa na hoja nyingine, Mungu atamsaidia hata kama yuko kwenye ubaya, atakaa upande wake.
So God will definitely be on your side because you've wrongly discriminated against her.
There is that sin and we need to pray. Usisahau tulipotoka kusoma, A prophet can go beyond what can happen. Wire transfer even in their hearts. Hallelujah.
Amen.
Please stand up. And God bless
Naomba tusimame.
you. Liinue taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu.
So commend the nation of Tanzania before God
Inua uchaguzi zote mikononi mwa Mungu.
and commend all the elections coming before God.
Hata kama ulipandiwa tu chuki juu ya huyo mtu, huyo rais, muinue kwenye mikono ya Mungu.
Even if our hatred was planted against her, lift that person.
Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Sisi kama kanisa tunasogea malango ya masaa haya
We as a church, we come with the gates of this hour,
kama ambavyo umeelekeza, e Bwana.
just as instructed us, O Lord.
Tunajua watu hawa wewe ndio umewapa nafasi na mamlaka
You know, you have given authority to these people
na ukaamua ya kwamba waongoze nchi hii ya Tanzania.
and decided that they lead this nation.
Tunakushukuru kwa ajili ya rais.
We thank you for our president.
Tunaomba ulinzi kwa ajili yake.
We ask for protection for her, protection of her heart, protection and understanding.
Ulinzi kwenye moyo wake, ulinzi kwenye fahamu zake, katika jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus, the blood of Jesus that is saving people,
Ile damu ya Yesu inayopita na kuokoa wanadamu, uiachie malango ya masaa haya ili ukapite na kumwokoa mwanamke huyu
release it at the gates of this hour so as to go through and save this woman
kwenye kila aina ya ubaguzi, kwenye kila aina ya maadui, maadui walio karibu, maadui walio mbali, wenye lengo la kumtweza, kwa jina la Yesu aliye hai.
from any kind of discrimination, from any kind of enemies. The enemy were close to her. The enemy was far, who was plans to take her down. In the name of living Jesus,
Tunalitangazia taifa usalama, tunatangazia taifa amani kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
we declare security of the nation. We declare peace to the nation. In the name of Jesus Christ.
We break every demonic activities.
Tunavunja kila mipango ya Mungu.
We silence every evil arrows, arrows of fear.
Tunanyamazisha kila aina mishale ya hofu.
We destroy you in the name of Jesus.
Tunakuharibu katika jina la Yesu.
Can you destroy the arrows of fear?
Haribu mishale ya hofu.
We destroy it in the name of Jesus.
Uharibu katika jina la Yesu.
We come against it in the name of Jesus.
Tunakuja kinyume chake katika jina la Yesu.
We silence it in the name of Jesus.
Tunanyamazisha katika jina la Yesu.
We declare in the mighty name of Jesus.
Tunatangaza katika jina la Yesu.
Kila mpango, mkakati, agenda, kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu.
Every strategy, agenda and plan, by power and authority in the name of Jesus.
Kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu.
By power and authority in the name of Jesus.
Tunainua mioyo ya wakuu kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu.
We lift the hands of the great people. By power and authority of the name of Jesus.
Tunakataa dhambi ya ubaguzi.
We reject the sin of discrimination.
Tunailaani dhambi ya ubaguzi kwa jina la Yesu aliye hai.
We cast the sin of discrimination in the name of living Jesus.
Maadui walioinuliwa wakatuma hofu, wakatuma mashaka na kupita kwenye moyo wa mwanamke huyu.
The enemy who are raised, who are sending fear, who send doubts, and get the heart of the president.
We silence it in the name of Jesus.
Tunanyamazisha katika jina la Yesu.
We silence it in the name of Jesus.
Tunanyamazisha katika jina la Yesu.
Church, can you pray? Can you pray? Can you pray? Can you pray?
Omba, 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 omba.
Rabrahasaka parababoka. Seprehetele babo santa. Tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunainua nchi ya Tanzania mikononi mwako. Wewe unayetangaza mwisho tangu mwanzo, unayesema ikawa, unayezungumza ikawa. Kariandorobosi andarabashika rabasia kopai. We stand and we intercede. Can I hear you pray?
Break every arrow, arrow
Lama mosha tarababosa kaya baba. Ongeza, ongeza sauti.
every kind of
Selia babo shantara babasika.
Kila mishale, arrow of fear, every arrow of fear, every arrow of fear, every arrow of
Robo shantara baboso koriandararama. Mwanamke omba.
Jesus,
There are chances of raising.
break them.
There are chances of falling.
The mighty
Shalabakopeliabo sakarababosa.
all forms of
We pray for our president in the name of Jesus.
arrow that
Ubaguzi hautasimama. Tunakataa roho ya hofu.
Jesus, check
Tunakataa, tunakataa. We resist it in the name of Jesus.
name of Jesus.
Rama soprehetele bahaseka. Rama seprehetele baboka. Rabrahanta rababose telia mamoka. Sheprehentele babosa prahatela. Reprohonse prehentele mai. Reprohontele bakosa. Rabrahande rebakato brehentele maka. Sebrehentele babonta la bahai. Pray for your nation. Kuna baraka huwa ziko kwenye nchi, haziwezi kukufikia ni mpaka nchi iko salama. Haziwezi kukufikia ni mpaka nchi ziko salama. Paruprehenterebando pate Palama masobrehente lemaka parabrahante lebahata shabrehente lebabo rabrahanta. I can feel you and I can hear you. Can you pray more than that? Robrahanta rabasompa parebrahanta raba. Tunaombea kwa viongozi walio waaminifu. O Bwana, simama pamoja nao, zima mishale ya adui, zima mishale yenye moto. Rabo shapranta paranta rabai mando prahanta rebranta rababosa rabakato robosai maso prehente